Zimekamilika, Yanga Sports Club pamoja na Simba Sports Club. Matokeo yametoka bila bila. Kwanza mchezo umeuonaje?
Mchezo kama ulivyoona ni Simba siku zote huwa wanatuogopa. Umeona Morrison anatumia mahasira kwenye mchezo, afu mchezo unajua uhitaji hasira. Lakini mwisho wa siku ndo kama hivyo unavyoona tumepata suluhu, tutakutana tena Arusha. Lazima tukutane Arusha tena. Yes.
Okay, lakini wapinzani wameonekana wakiwa na umuhimu sana wa kupata matokeo siku ya leo, na kila timu ilikuwa na uhitaji mkubwa sana wa kutengeneza matokeo siku ya leo, lakini ushindani ulikuwa mkubwa pale uwanjani. Wewe ulihisi shida ni wapi mpaka matokeo la ameshindwa kutengenezeka?
Nikwambie tu kitu kimoja ambacho watu hawajui. Simba na Yanga ni timu kubwa sana. Kwa hiyo ni timu kubwa ambazo zinategemewa na nchi. So kutoka matokeo suluhu kama hivyo bila bila, ni mipango ya matokeo kama hivyo dakika 90 mpira, zote ni timu kali. Ni timu kali, lakini mwisho wa siku umeona Simba kama hivi leo tuliwalemea sana. Tumewalemea sana, ni umeona yani kabisa mchezo kwetu ulivyokuwa, yani tumepiga pasi nyingi sana wao, yani unajua kidogo vurugu, na hisi refa wa leo alikuwa yuko Simba yule. Yes, yeah. Kwa maono ya leo refa yule alikuwa yuko Simba.
Kwa nini?
Si unaona kabisa kidogo mtu akianguka sijui wamempa kadi mchezaji wetu sio nini, lakini yote tisa tutakutana tena Arusha. Lazima tukutane nao tena Arusha. Arusha lazima tukutane nao kwa sababu game ndio inavyosema. Arusha lazima tukutane tena na Simba.
Nimesikia kauli inasema mtani bila kufungwa utani haunog'i.
Utani haunogagi bila kufungwa hata siku moja. Hata sasa hivi umeona watu wa Simba wanatoka hawana furaha, watu wa Yanga tunatoka hatuna furaha, ndo kama hivi unavyoona. Kwa hiyo kawaida sana. Hapo sasa sisi lazima tuwe na furaha kwa sababu tuna ushindi pia, ni wa kwanza. Hatufurahii draw, hamna mwenye afurahia draw, lakini kutokana na sisi ni wa kwanza na kama hivi tumepiga pasi nyingi sana, kwa hiyo lazima wao wachukie.
Lakini wewe matokeo ya leo kweli yamekufurahisha?
Lazima ni furahi kwa sababu wachezaji wamecheza vizuri, tofauti na wachezaji wa Simba wana hasira, wana panic. Ndio maana unaona kama mtu mchezaji wao Morrison amecheza vizuri mpira, lakini mwisho wa siku wakamtoa haraka kwa sababu ya vurugu vurugu zake. Yes, ndio hivyo.
Lakini niliweza kushuhudia Morrison kipindi anatoka, mashabiki wa Yanga waliinuka na kusherehekea kikweli kweli. Ile ilikuwa inamaanisha nini?
Mkorofi. Mtu akiwa mkorofi ana nidhamu, akitoka lazima tushangilie. Mkorofi ana nidhamu. Yaani yule unamuona alivyo ni comedian Morrison, huwezi kusema ni mchezaji yule. Ndio maana wamemtoa haraka.
Nimesikia tena wanasema kwamba alikuwa anawapa pressure sana pale uwanjani.
Pressure hajatupa yoyote. Morrison bwana, pressure hajatupa yoyote, na ndio maana unaona kila akiingia hivi anajidondosha makusudi mradi apate chance ya kupata kadi, sio apate nini. Ndio hivyo. Hakuna technique hapo, hakuna technique. Hakuna technique yoyote. Kwa hiyo ndio vile, ndio maana Morrison wamemwaisha kabla ya muda wake kutoka. Kwa sababu ni mtu wa vurugu vurugu yule. Makocha pia wanaona. Kocha wao akagundua kabisa huyu mtu anaweza akaharibu mpira, ndio maana amemtoa. Sio kwa sababu hiyo, sio kwa sababu hiyo, sio kwa sababu yenu nyie. Hapana. Faisal ni mtu ambaye mstaarabu, ndio maana ametoka ameshangilia mwenyewe.
Yanga wana furaha. Yanga wana furaha kudraw, lakini sisi hatuna furaha yoyote. Kwanza tumeongoza ball position, tumeongoza sisi. Sisi tumeongoza kwa kila kitu. Wao kibendera ya kwanza wa kwao, kibendera ya pili wa kwao, refari wa kwao, tumenyimwa hadi penalti. Kwa hiyo huyu amefurahia draw, sisi hatujafurahia.
Matokeo yamemridhisha kwa upande wake, kafurahia. Kwa hiyo nyinyi hamkufurahiwa na matokeo kwa nini?
Hatujafurahia na matokeo kwa sababu kwanza sisi kawaida yetu kudraw. Simba ni watu wa ushindi.
Tutakutana tena.
Tutakutana Mwanza. Simba ni watu wa ushindi dada yangu. Amefurahia matokeo ya draw, sisi hatujafurahia. Sisi hatujafurahia kabisa. Alafu pia kingine, hawa kwa siku ya leo walikuwa wana mchezo wowote. Walikuwa wana mchezo wowote. Sisi tumeongoza ball position, tumeongoza statistics zote, tumeongoza sisi. Hawa ni waongo. Na ndio maana wanafurahia draw. Ila tutakutana Mwanza. Kwenye FA tutakutana nao Mwanza. Sisi bado tunao. Tutakutana Mwanza.